Wa kutengana kati ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kwenye uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027 utakuwa siasa za kujitia kitanzi kwa Rais Ruto. Wachanganuzi wa kisiasa sasa wametoa maoni kuwa eneo la Mlima Kenya lilichangia pakubwa katika kubuni serikali ya Kenya Kwanza, na iwapo Rais William Ruto atamtenga Gachagua na kumchagua mtu mwingine, basi atakuwa anajichimbia kaburi la kisiasa kama ilivyorekodiwa awali kutoka kwa muungano wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na naibu wake wakati huo William Ruto. Mike Kaguongo anaarifu zaidi.
Katika juhudi za kupata mgao zaidi wa rasilimali kwenye maeneo yenye wakazi wengi, naibu rais Rigathi Gachagua hivi majuzi amezua mjadala kuhusu wazo hilo la mtu mmoja, kura moja na shilingi moja. Kutoonekana kwa muda kwa Gachagua katika mikutano ya hadhara kulifuatia mijadala ya umma ambayo ni pamoja na kutoelewana na washirika wa Rais William Ruto kutoka eneo la Bonde la Ufa. Maswali yameibuka kufuatia kutokuwepo kwa Gachagua katika shughuli rasmi za Rais William Ruto, ikiwa ni pamoja na kumpokea Rais wa Uganda Yoweri Museveni katika ziara ya kiserikali. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanachunguza kwa makini athari za mzozo kati ya rais na naibu wake, ikiwa ni dalili za uwezekano wa kutokea mpasuko kati ya wawili hao kuanza kujitokeza.
They seem to be sure that there's a problem between Rigathi and Ruto. On my part, I'm saying I don't see any problem. But if there's a problem, they are justified to defend their own person.
Herman Manyora anaangazia kuwa naibu rais huenda alichukua likizo fupi kupumzika na kupumzisha akili yake huku akipanga mikakati yake ya uongozi. Hata hivyo, Manyora anasema Rais William Ruto hawezi kumudu kumpoteza msaidizi wake kufuatia ushawishi wake mkubwa mlimani.
Even those who don't love Gachagua so much, should that kind of thing happen, the mountain people cannot believe the replacement. Even if the replacement comes from Mount Kenya. People, if you bring even a lady, oh, Anne Waiguru, oh, what? People say, oh, you are removing a tough man like Gachagua who could stand for the community. And now you are bringing somebody like Ndindi Nyoro, a young man, or somebody like Anne Waiguru. People you can play around with. The community will not allow. So I don't see Ruto doing that. It will be a big risk. That's not worth it.
Manyora amebainisha kauli iliyotolewa na Rais William Ruto akiashiria kuwa atamuunga mkono mgombea mwenza wa kike na kuthibitisha kujitolea kwake kushikilia sheria ya kijinsia ya thuluthi mbili katika utawala wake. Anasema huenda Gachagua alichukizwa na matamshi ya Ruto, kwani kiongozi wa nchi atajiumiza mwenyewe iwapo atajaribu kumwachisha kazi Gachagua.
And politics will simply mean there are people in this country, in Kenya Kwanza or around Kenya Kwanza, who would be happy to see Gachagua leave so that perhaps their preferred person takes over. How well they succeed depends on how much they can convince the president to do that.
Watetezi wa naibu rais Rigathi Gachagua wameahidi kumlinda dhidi ya madai ya njama ya kudhoofisha mamlaka ya Gachagua ndani ya muungano tawala wa Kenya Kwanza. Washirika wa Gachagua wanadai kuwa kongamano la Limuru 3 ambalo lilileta pamoja sehemu ya uongozi wa Mlima Kenya lilishindwa kutoa matokeo madhubuti na kwa hivyo halikuwa na athari yoyote kwa mazingira ya kisiasa ya eneo hilo. Naibu Rais Rigathi Gachagua sasa yuko katika nafasi ya kaimu kama rais wa Kenya kufuatia ziara ya Rais Ruto huko Marekani. Mike Kaguongo, TV47.